Hii leo Watanzania wengi wameonyesha kuguswa na taarifa za kuachiwa huru kwa mfanyabiashara maarufu Tanzania maarufu Niffer. Watanzania wengi wanamsifu Mungu kwa kilichofanyika. Kurasa nyingi za mitandao ya kijamii hivi sasa zinaweka taarifa za kuachiwa huru kwa mwanadada huyo ambaye alipatikana na kesi ya uhaini. Pengine nikusomee baadhi ya maoni katika baadhi ya kurasa za mitandao ya kijamii, watu wana yapi ya kuzungumza mara baada ya mwanadada huyo kuachiwa huru. Mojawapo ya kurasa hizo ni pamoja na ukurasa wa Millard Ayo pamoja na Wasafi TV. Maoni ya watu yanamiminika katika uwanja wa maoni. Kuna huyu anasema alhamdulillahi, Mungu hashindwi. Kuna huyu ameandika amesema Mungu ni mwema sana. Yupo huyu mwingine anasema asante. Kuna huyu mwingine anasema God is good, sala ni akiba. Kuna huyu mwingine anasema kwenu Niffer ni mshindi, kwetu ni ushuhuda. Kuna huyu mwingine anasema God is good. Yupo huyu mwingine anasema bado Mungu yupo kazini, mazuri mengi yanakuja insha Allah. Kuna huyu mwingine ameandika anasema alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah karim. Yupo huyu mwingine anaandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Asante Mungu, hii ni taarifa nzuri kwetu, tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana. Karibuni tena uraiani ndugu zangu. Kuna mwingine anasema leo Tanzania imefurahi. Yupo huyu mwingine anasema sasa ni muda wa kuona marafiki feki wa Niffer wakianza kumposti. Kuna huyu mwingine anasema naamini sasa Niffer na Mika watakuwa mabalozi wazuri kwa vijana wa taifa hili. Agizo la mama limefanyika kwa vitendo, utekelezaji wa kuwasamehe na kuachia huru waliokamatwa kwa kesi za uhaini katika fukuto la tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Nchi yetu ni nzuri sana, ila wenye wivu wengi na wamejaa husuda. Kuna huyu mwingine ameandika anasema mpaka nahisi machozi. Yupo huyu mwingine ameandika hakika tuna rais mwenye kujali utu wa Watanzania wote. Hakika Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye tumaini la Watanzania wote. Tunakupenda mama yetu na tunaendelea kumuunga mkono rais wetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna huyu mwingine ameandika anasema kumbe Mnyakyusa ni DPP. Yupo huyu mwingine ameandika Yesu ni mkali. Kuna huyu amecomment amesema welcome back Niffer. Yupo huyu mwingine ameandika anasema sijui ni ruke ruke, nimejawa na furaha isiyo ya kawaida. Kuna huyu mwingine ameandika glory to God, hallelujah, Yesu asante. Kuna huyu mwingine amecomment ameandika alhamdulillah. Kuna huyu mwingine ameandika anasema tunashukuru Mheshimiwa Rais. Yupo huyu mwingine ameandika amen. Kuna huyu mwingine anasema Niffer wetu ametoka, alhamdulillah. Yupo huyu mwingine ameandika Mungu ni mwema kila wakati. Yupo huyu pia ameshuka kwa chini ameandika Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna huyu mwingine anaandika nikwambie tu ukweli, Yesu ni mzuri mno kuliko chochote. Kuna huyu mwingine ameandika when time is right I the Lord I'll make it happen, God's timing. Kuna huyu mwingine ameandika where. Yupo huyu mwingine ameandika asante Mungu, nimelia machozi ya furaha yenye uchungu ndani yake. Kuna huyu mwingine anasema alhamdulillah. Yupo huyu mwingine ameandika Mungu ni mwema kila wakati. Kuna huyu mwingine anasema alafu watu mseme bi mkubwa hana utu. Ha, jamani kweli wanadamu hatuna jema. Kuna huyu mwingine ameandika anasema Mungu ni mwema, sifa na utukufu zote ziende kwake. Kuna huyu mwingine anasema asante Mungu. Kuna huyu mwingine ameandika anasema nimefurahi mpaka nilitamani Niffer na Mika waoane, halafu sherehe ifanyike uwanja wa Taifa, halafu lipigwe lile goma la Taifa. Kuna huyu mwingine anaandika maadui zake ghafla wamekosa raha. Kuna huyu mwingine ameandika anasema wasanii na wafanyabiashara watajifanya kumposti sasa. Yupo huyu mwingine anasema haki imeshinda. Kuna huyu mwingine ameandika finally Mungu ametenda, jela si sehemu nzuri, hope she recovers from this. Huyu mwingine ameandika God is good, kuna maisha baada ya uongozi. Kuna huyu mwingine ameandika anasema Mungu ni mwema kabisa. Maoni ya watu ni mengi sana, wengi wakishukuru, wengine wakimtukuza Mungu kwa hili ambalo limetendeka leo. Ni baadhi tu ya maoni machache, lakini yapo mengi ambayo Watanzania wanaongea hivi sasa mara baada ya kurasa tofauti tofauti Tanzania kuweka taarifa hii.